Uncle Shamte amekuwa chawa wa Zari the Boss Lady, na hii imetokea baada ya Uncle Shamte kuonekana kwa siku hizi za karibuni akiwa anamposti sana Zari, na mwisho wa siku watu wakawa wanauliza sababu za Uncle Shamte kumposti sana Zari. Kuna kipi ambacho kinaendelea kati yake yeye pamoja na Zari, ama kuna kipi ambacho anakipata kwa upande wa Zari? Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wajiuliza maswali mengi sana kuhusiana na ukaribu kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, vipi kwa sasa hivi? Mbona hatuoni ule ukaribu ambao ulikuwa mara ya kwanza kati ya Mama Dangote pamoja na Zari, hatuoni tena kwa hivi siku za karibuni? Na mwisho wa siku mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na story zimekuwa ni nyingi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii kusema kwamba yes, sasa hivi bana kutakuwa na tofauti kati ya Mama Dangote pamoja na Zari the Boss Lady. Na hii bana imekuwa imewashangaza watu wengi sana baada ya kuonekana kabisa kwa siku hizi za karibuni spidi ya Uncle Shamte kumposti Zari imekuwa ni kubwa kinoma noma. Na kama unavyojua bana, siku hizi mjini kuna kitu ambacho kinaitwa machawa, na siku hizi bana chawa huwaga anaonekana kabisa pale ambapo atakuwa anamposti mtu bila sababu za msingi, na hii bana imetokea kwa Uncle Shamte. Na nikukumbushe kwamba miongoni mwa story ambazo zimekuwa ni nyingi sana mjini ni pale ambapo inaonekana kabisa Uncle Shamte bana ana madili ya kufanya ama ana issue ya kufanya mjini, na mwisho wa siku bana matangazo ambayo anakuwa anafanya kupitia akaunti yake Instagram, hayo ndo anamfanya apate pesa. Lakini mwisho wa siku pia kile ambacho anakitegemea sana kwa Mama Dangote, kusema kwamba jamaa bana anategemea sana pesa kutoka kwa Mama Dangote, na mambo yamekuwa ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii. Hizo story zimekuwa ni mingi kinoma noma, na mwisho wa siku pia Uncle Shamte alijaribu kuzikanusha kusema kwamba yeye ni miongoni mwa washikaji ambaye anahakikisha anasaka mkwanja kwa hali na mali kuhakikisha kwamba anatengeneza maisha yake mazuri kinoma noma. Sasa mwisho wa siku bana, baada ya kuonekana kabisa bana siku hizi Uncle Shamte yuko karibu sana na Zari, na nikukumbushe kwamba pale Zari ambapo alitua nchini Tanzania 255 kwa ajili ya kuwa balozi wa utalii nchini Tanzania, tulimwona kabisa miongoni mwa watu ambao wako naye karibu kabisa ni Uncle Shamte, na stories zilikuwa ni mingi kinoma noma. Na nikukumbushe kwamba kwa kipindi hichi cha karibu pia kuna ukaribu mwingine umeongezeka kati ya Uncle Shamte pamoja na Muna Love ambaye inasemekana kwamba ni mfanyakazi wa ndani wa Zari the Boss Lady. Na hizi story bana zimekuwa ni nyingi sana baada ya Muna Love kuonyesha kupitia akaunti yake ya Instagram kusema kwamba yeye ni mfanyakazi wa Zari, na tulimuona kabisa kuna picha kadhaa ambazo alikuwa amepiga na Tiffah Dangote pamoja na Naila. Ni mwisho wa siku mambo yalikuwa ni mengi sana, matusi alikuwa ni mengi sana kwa upande wa Muna Love kusema kwamba yes, mbona kama unajizalilisha hivi kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Watu wakasema kwamba Muna Love hana haja ya yeye kuwa mfanyakazi wa ndani wa Zari, lakini mwisho wa siku kile ambacho kilikuwa kimetokea ndio hicho ambacho kilikuwa kimetokea, si ndio? Sasa baada ya kuonekana kabisa bana siku hizi Uncle Shamte mitonyo kama anakuwa anaipata hivi kwa upande wa Zari, na kama unavyojua bana Zari ni miongoni mwa wanawake ambao kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki ana mali nyingi kinoma noma. Kwa mwisho wa siku bana, inawezekana kwamba Uncle Shamte anapata chochote kitu ambacho kinamsababisha Uncle Shamte aendelee basi kumposti mara kadhaa vile ambavyo anaweza Zari the Boss Lady kwa chochote kile, na sifa zimekuwa ni nyingi sana kwa upande wa Zari kwa Uncle Shamte. Yani Uncle Shamte amekuwa akimsifia sana Zari na nini na nini, mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, na ukaribu wake umekuwa ni mzuri kinoma noma, na hii imekuwa ni kasi zaidi kuwafanya wakurungwa mbalimbali kupagawa na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Bwana, nisikiliza na kutazama kupitia KIM Media. Hii inaitwa Daily Dose, kutwa mara tatu asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti kwa kuendelea kusubscribe mchongo, kwa kulike na kucomment na kuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na kucomment, umetisha kila mwanao, shout to you ambaye unahakikisha kila siku una share kile ambacho unakitazama kwa shikaji zako, yani ndugu, jamaa pamoja na rafiki, inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa kuichagua inaitwa KIM Media. So hii ndio chimbo lako pekee kabisa ambalo inahakikisha kwamba nakuletea ama nakusogezea stories zote kale ambazo zinafanya vizuri kina mwanaume kwenye upande wa social media. Chenye sisi tunafanya kila siku ni nzuri tamsafi OG, si ndio? So alikwambia naye kaambiwa, nimeambiwa kwamba nikwambie hivi, usisahau kwamba kusubscribe, kulike na kucomment kupitia KIM Media, lakini pia pale ambapo utakuwa umesubscribe salama kikile hapo chini kwa ajili ya kukupa notification pale ambapo mzigo mpya kabisa utatua mjini YouTube, si ndio? Upata nafasi nzuri kabisa kuenjoy na kuburudika vilivyo kabisa kupitia KIM Media. Hii ni zaidi ya story, pia ni zaidi ya burudani, si ndio? So make sure kwamba kile ambacho kitakuwa kinafanyika kupitia KIM Media hakikupiti hata kidogo, alafu itakuwa ni nzuri tamsafi OG. Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Mimi naitwa Otman Rogers, nifuate kupitia Instagram natumia kama MC Otman, ni follow pale, mimi nitakufollow back. Alafu kama kuna chochote kile ambacho unaweza kubonga kupitia mtandao wa kijamii huu ambao ni Instagram, basi tutabonga, si ndio? Ya ushauri, maoni na nini na nini na nini, vitu kadhaa kadhaa tunaweza tukabonga kupitia akaunti yangu hiyo ya Instagram. Lakini pia tufollow kupitia KIM Media, tunapatikana hivyo, tufollow. Alafu pia tunaweza kuchonga michongo mikali kinoma noma, michongo ya biashara ili kukuza biashara yako na I know kwamba unaweza kuwa mtaani alafu unawaza ni njia gani sahihi ya kukuza biashara yako. So kupitia KIM Media nakupa nafasi nzuri kabisa kuendelea kukuza biashara yako. So hii ni ya kwako kabisa. Hakikisha kama unakuza biashara yako kwa kutangaza na sisi kupitia KIM Media, inakuwa ni nzuri. Itamsafi OG alikwambia na ikaambiwa. Till the next time, bye bye na kwaheri kwa sasa.